Kama wewe ni mfanyabiashara na unafanya biashara za mitandaoni au unataka kufanya biashara za mitandaoni, umesha install CapCut, umesha install Canva, kuna hawa watu ambao nitakutajia unaotakiwa kuwafollow ili kujifunza zaidi. Namba moja, unatakiwa mfollow DUKAHURU Shamsi Ramadhani. Huyu jamani mzuri sana kwenye mambo ya mitandaoni, mambo ya masoko ya mitandaoni, jinsi ya kuuza vitu mitandaoni. Huyu atakufundisha mbinu, atakufundisha namna ya kufanya matangazo na kila kitu kinachohusiana na biashara za mitandaoni. Na mtu wa pili unayetakiwa kumfollow ni Neema Kaniki. Huyu ni dada ambaye naye pia anafundisha mambo ya kufanya biashara mitandaoni, namna ya kutafuta wateja, namna ya kunasa wateja mitandaoni. Mfollow ukajifunze zaidi kama unataka kufanya biashara mtandaoni. Na mtu wa tatu unayetakiwa kumfollow ni Kelvin Kibenje. Huyu bro anaweza kukufundisha vitu vingi sana. Kwake nenda kajifunze machimbo ya biashara, anayajua sana machimbo ya biashara. Kwake nenda kajifunze machimbo ya biashara, lakini ana vitu vingi sana vya kujifunza kwake. Vitu viko vingi sana. Unaweza ukajifunza hivyo vyote, lakini cha msingi nimemtaja ili akakufundisha namna ya kupata machimbo ambayo unaweza ukapata bidhaa kwa bei ya jumla, bidhaa ambayo ukienda ukiuza utapata faida. Na mtu wa nne unayetakiwa kumfollow anaitwa Victor Mwambene. Huyu ni bro ambaye atakayekufundisha mambo ya fedha, namna ya kutafuta mtaji, namna ya kutumia mtaji wako, namna ya kutengeneza faida, namna ya kufanya biashara. Atakufundisha aina za biashara, atakufundisha mambo kadha wa kadha yanayohusu fedha na mambo yanayohusu biashara. Na mtu wa tano ambaye unatakiwa kumfollow ni Joel Nanauka. Huyu ni bro ambaye atakayekufundisha vitu vingi sana, lakini cha msingi sana nenda kajifunze mindset kwake. Kajifunze namna ya kufikiri. Kwake utajifunza jinsi ya kupanga mipango yako, kupanga mambo yako, kuweka mikakati, jinsi ya kuishi maisha yako, namna ya kuweka malengo na kuyafuatilia, namna ya kufanya vile ambavyo unavyotakiwa ili uhakikishe ndoto yako inatimia na mambo kadha wa kadha. Leo nimekutajia hao wanne, lakini wako wengi sana ambao unatakiwa kujifunza kama wewe ni mtu wa kujifunza. Siku nyingine nitakutajia tena watu wengine ambao unatakiwa kujifunza kwao.